Sijui ni mtoto wako anagombea, mdogo wako anagombea, mbona wanatakiwa waseme jamani, kuna kitu wanakosa kwa rais? Hawakosa. Mkwilima anagombea. Haya, twende Zanzibar, Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi kule anafanya kazi nzuri, lakini sasa anaingia kwenye mambo haya naye na watu rukuki pale wanagombea, ina tarnish image yako nzuri. Haya, tuende kwa makamu wa rais, ndio sijajua jua. Sasa alishasema anajiuzuru, baadaye wakataka kubinua binua hivi, but mimi najua, mimi na yeye tunajua na tumezungumza mara kadhaa. Sitawaambia maneno haya kwa sababu niliyajua, kwa sababu nilikuwa balozi. So najua sentiment zake. Mzee Majaliwa pale Ruangwa anagombea nani katika wagombea wale? Tazama tena, jiondoeni kwenye hizi kashfa. Mgombea mwenza pale Songea mjini anagombea nani? Mgombea mwenza, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Nchimbi Emmanuel, Songea mjini anagombea nani? Nyasa anagombea nani? Unaweza kutuambia ndugu Nchimbi, Nyasa anagombea nani? Kwa maana ni wewe tu na watu wengine? No, mimi hapana, sikubali, sikubali. Samia, nakuomba tena, rekebisha hili jambo before it is too late. Mi sipendi tufike pahala tuanze kwenda kwenye level ambayo itakiumiza Chama cha Mapinduzi wakati nafasi ya kutengeneza iko. Iko. Tusiweke ubinafsi mbele, iko. Tusiweke ubinafsi mbele, iko. Iko nafasi. Kwa nini mnasupaza shingo? Unatuma vijana wadogo wadogo wadogo, sijui wakina Nata, mimi siwezi kuzungumza nao waje kunijibu. Yes, tafuta watu wakubwa waje kunijibu kama wana majibu ya hoja nazosema. Kwani mimi sina umri mdogo, but ni very senior politically. Nimekaa kwenye kamati kuu almost 6 years. By counting, almost 6 years. Nimekaa kwenye kamati kuu with a substantive position. Tena mjumbe wa kamati kuu mwenye dhamana kubwa, mlezi wa mkoa na mlezi wa vijana wako vyuo na vyuo vikuu.